Moja ya vikwazo kwa watu wengi kuhusu kwa nini hawawezi kuanzisha biashara au kuanza kufanya mazoezi au kujenga tabia mpya au kuanza kusoma vitabu na kadhalika ni kwamba hawana muda wa kutosha kufanya mambo hayo. Sasa kila unaposema kwamba sina muda wa kutosha, naomba ufahamu kwamba hii ni fikra ambayo inakunyima wewe nafasi ya kufanikiwa. Karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana kwa wageni, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, bell notification, ili uweze kuona video zetu, masomo yetu mapya yanapokuwa yanaingia tu hewani, uwe katika watu wa mwanzo kabisa ambao wanayafurahia. Sasa leo hii tunataka tuangalie fikra ambayo inaweza kuwa inakunyima nafasi kubwa sana au fursa kubwa sana ya kufanikiwa. Na fikra yenyewe ni very simple: kuwaza, kusema au kufikiria tu kwamba sina muda wa kutosha jambo fulani, sina muda wa kutosha kufanya jambo fulani. Tunafahamu kwamba hii ni moja ya vikwazo vya watu wengi kuhusu kwa nini hawawezi kuanzisha biashara mpya au kuanza kufanya mazoezi au kujenga tabia fulani au kuanza kusoma vitabu. Yaani fikiria kitu chochote ambacho ni kijikazi fulani hivi kidogo, watu wengi watasema kwamba mimi sina muda wa kutosha. Sasa ingawa naelewa kuwa kwamba kuna baadhi ya watu ni kweli kabisa kwamba wao kweli hawana muda kutokana na shughuli zao au aina ya shughuli zao, ila watu wengi wengine ambao wamebaki huwa ni visingizio tu vinavyowazuia wao kufanya mambo ambayo wao wanatakiwa kuyafanya. Jambo moja halina shaka kabisa, na ninajua umeshalisikia mara nyingi sana sasa hivi, kwamba sisi wote tuna muda sawa sawa. Yaani wote tuna masaa 24 kwa siku, na pia kwa wiki tuna masaa 168, bila kujali kama wewe ni muajiriwa, umejiajiri, huna kazi, au wewe ni mwanafunzi, au hata kama wewe ni rais wa nchi. Muda wetu unalingana kabisa. Kitu pekee ambacho kinatofautiana ni namna gani tunachagua kutumia muda wetu. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinaleta tofauti. Na kama utajipanga vizuri na shughuli zako, basi nikwambie kwamba unaweza kabisa kutenga japo saa moja tu katika masaa 24 yako kwa kila siku na kuweza kuanza kujifunza kitu fulani kipya, iwe ni fani, iwe ni biashara, iwe ni ujuzi, iwe ni lugha au chochote kile ambacho kinaweza kuwa na tija katika maisha yako na kukusaidia wewe na wote ambao wanakuzunguka. Kwa kutenga saa moja tu ukafocus vizuri kabisa na kufanya kwa uadilifu kabisa katika kujifunza kile ambacho unataka kujifunza, basi niamini mimi kwamba matokeo yatakuwa ni tofauti kabisa. Unaweza usiamini hili sasa hivi, lakini utakapoanza kulishughulikia tu ndio utaona mambo yanavyobadilika na mwishowe kuweza kuupata uhuru ambao kila mmoja wetu anautafuta. Nimejaribu kuangalia na kupiga hesabu jumla ya muda wa masaa ya wiki nzima kwa mtu anaotumia kila siku. Mathalan tuseme muda wa kufanya kazi, muda wa kulala, muda wa kula, muda wa kuoga, muda wa kusafiri, tukaujumlisha kwa pamoja, halafu tukaupunguza katika yale masaa 168 tulionayo sisi wote kwa wiki nzima. Unajua yanabaki masaa 37 kwa wiki ambayo hayana kazi maalum. Sasa hebu fikiria huu muda wote huu, lakini pia wengi sana wanachagua kuupoteza muda huu kwa kujipa shughuli zisizokuwa na tija wala kutuongezea chochote, na mwisho wa siku mtu ukimwambia kuhusu kuanzisha jambo ambalo litamfaa katika maisha yake anaishia kusema tena kirahisi kabisa kuwa sina muda. Je, ni kweli hatuna muda? Naomba ufikirie kwa makini. Fikiria tena na tena kuhusu jambo hili. Ni kweli hatuna muda pale tunaposema hatuna muda wa kufanya jambo fulani? Just imagine, nimekwambia tu saa moja linatosha kwa siku. Kama ukiamua kujifunza jambo fulani jipya ambalo linaweza kubadili maisha yako, ukiwa unafikiria hilo, ukumbuke kuwa muda unakwenda pia. The clock is ticking. Kaburi nalo linatuita pia. Muda wowote hii sinema inayoitwa maisha yako itafika mwishoni. Na hapo hakutakuwa na namna nyingine ya kuianzisha tena wala kurudisha nyuma. Itakuwa ni kuendelea na kipande kinachofuata, ambacho uzuri au ubaya wake unautengeneza katika kipande hiki cha kwanza. Sasa swali langu leo hii kwako wewe, je, unakitumiaje kipande hiki cha kwanza kabla hakijaisha? Jijibu wewe mwenyewe, alafu tafakari. Chukua hatua. Asante sana kwa kufuatilia session hii ya leo. Kama kipo ambacho umejifunza, tafadhali hakikisha una share ujumbe huu kwa mtu mwingine kwa kuchukua linki na kumtumia ili aweze kuona, lakini pia utakuwa umemuintroduce au umemtambulisha chaneli yetu kwake yeye, ambapo ataweza kujifunza mambo mengi mazuri ambayo huwa yanakuwepo hapa kila siku kwenye Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Ezden Jumanne. Bye bye.